Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive na Jesca Kikumbi. Jesca waga haonekani mara kwa mara kwenye mitandao, lakini leo ana maswali ya kujibu hapa. Hiki ni kipindi cha Mapito na mimi naitwa Zalia Mtabuyanja, nyuma ya kamera ni naye Motelu. Jesca, wazo lilitoka wapi?
Wazo lilitukuta kitambaa cheupe tumekaa. Unajua Jumatatu nakuwaga na nimerelax. Kwa hiyo ndio muda ambao mimi na chill na relax na kunywa na washikaji. Sasa tumekaa tukaona mbona sisi tuko wengi, mbona tunajaa? Alafu tukajiangalia sisi wote marafiki zangu, yani kazi zetu ni weekend tunakuwa busy, ila weekdays tuko free. Hiyo unaelewa, yani setup nzuri, yani kama vile Jumamosi tunamfanyaga kitambaa cheupe au Ijumaa. So that's where it came in. Tukasema tuanzishe kitu ya Boss Monday na tukasema tuizindue tarehe 7 siku ya Jumatatu mwezi wa 8 na ma DJ wakubwa, DJ Buffy, DJ Omi Crazy.
Kwa hiyo kuna watu ambao mmewalenga kwenye hii Boss Monday.
Tumelenga watu ambao hawafanyi kazi Jumatatu. Lakini pia ma CEO, CEO anaweza akajichagulia tu apumzike lini. Unajua ma CEO anajichagulia tu apumzike lini, Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, yeye anaamua. Kwa hiyo Jumatatu anaweza akaamua anataka kupumzika. So tunamwambia njoo kitambaa cheupe upumzike na utakula bata kama Jumamosi. Lakini pia hata kama umeajiriwa, unaweza ukaja uka chill mpaka muda wako unajisikia huu, kesho naweza nikaamka mapema asubuhi, unaondoka.
Sawa, tutoke sasa kwenye Boss Monday. Jesca, wewe ni binti mama ambaye una ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Maswali mengi ambayo naulizwaga na leo upo tajibu. Wanatamanigi kufahamu kitambaa cheupe ilianzia wapi?
I always say that kwa watu wanaonizunguka na watu wengi wanajua, sio siri. Ilianza kwenye frame, ilikuwa tu frame ya frame mbili tu. Ilikuwa na mtaji kama milioni ngapi? Si 5, si 4. Kigrocery tu, na nilikuwa sina hata wahudumu wa kutosha. Mimi ndio nilikuwa nafanya usafi, mimi nakaa counter, mara natoka huku, mimi ndio nipost matangazo. Yaani nilikuwa kila kitu nafanya mimi. So from there ika grow. Sema nilikuwa nimejiwekea basic kwamba nataka wateja wangu wapate kitu fulani. Tangu nina kiframe tu nilijiwekea tayari basic yangu, nataka wateja wapate kitu cha aina fulani.
Ulipotoka kwenye frame ndo ukaingia kwenye kitambaa cheupe Tabata.
Yeah, Tabata. Yeah, zote zilikuwa, hata frame ilikuwa Tabata. Ikaja baa kubwa zaidi ya frame pale pale Tabata Chama. Baadaye ikaenda Tabata Liwiti. Baadaye tukafungua Tabata ya kitambaa cheupe Sinza. Na kampuni nyingine nyingine nyingi zikaja.
Kitu gani unakizingatia kwenye biashara yako?
Wateja needs, demands zao, yani wanataka nini? Always. Yani always mimi nikikaa nawaza, yani muda mrefu sana nawaza mteja anataka nini. Nawasoma. Alafu kuna kitu nimeshakigundua kwa wateja wangu. Yani sio mteja, yani mtu yeyote, what do you want? Ukienda bar, unataka nini? Unataka burudani nzuri, unataka vinywaji, lakini hutaki upigwe bei kubwa sana vinywaji, unataka bei very very bei ya kawaida tu, relax. So in here I think ndio nilicho win mimi. Burudani iko kubwa kwa asilimia kubwa sana.
Jesca, wewe unamiliki vitu vingi, una microfinance, tunataka kufahamu yani mtaji wako uliupata wapi?
Mtaji nilipata wapi? Si ndio nilikwambia hiyo 5 million nilianza nayo mwanzoni. Nakumbuka nilianza na milioni 5, nakumbuka vizuri sana kwenye hiyo frame.
Kwa hiyo milioni 5 ilienda hadi kwenye microfinance.
Sasa ina grow. Yaani nilianza na milioni 5 na I remember very well. Nikafungua frame. Kwanza kuna wakati mtaji ukakata, marafiki zangu walikuwa wanakopa vibaya mno. Mtaji ukakata. Nikatafuta tena hela, nikaanzisha nikatia hela tena kwenye biashara. So from there ika grow, ika grow, unakopa, unafanya hiki, una fight. Ila mimi niko vizuri sana kwenye mahesabu. Unaelewa? Wewe unaweza ukapewa milioni 50 hapo. After 1 month, 2 months ikaisha. Kwa hiyo lazima kwenye biashara ujue hesabu zako zikoje. Uzipangilie vizuri. Kwamba bwana nimeuza milioni 20. Hii hapa ni faida, hii ni hela ya mtaji, hii ni hela ya kitu fulani, hii na save. Yaani usipokuwa unakula mtaji, you will grow. Lakini pia lazima utengeneze credit line nzuri. Kwenye biashara sio lazima kila kitu ulipe cash. Unaelewa? Unaweza ukawa unachukua mkopo kwamba supplier bwana niletee vinywaji, mimi nitakulipa baada ya weekend. Jumatatu nitakulipa hela yako.
Kwa hiyo ukishatengeneza uaminifu, credit line nzuri, ukawa na discipline ya pesa, unatoboa.
Kwenye biashara zako zote ambazo unafanya umeajiri wafanyakazi wangapi?
Tuna staff we kama 150 hivi au 200. Wanafika 200.
Na wote unawalipa mshahara mwisho wa mwezi? Au na namna unawalipa?
Yaani asilimia kubwa wanalipa mwisho wa mwezi, na sijisifii katika kampuni ambayo yani tunalipa wafanyakazi vizuri. Tuko among them na tunawalipa on time. Yaani katika kitu nathamini kwenye biashara ni wafanyakazi. Unajua wao ndio wanakutana na wateja kila siku. Kwa hiyo nisipowajali wao hata wateja watakuwa wanahudumiwa vibaya. So wafanyakazi kwangu ni very, yani one of the big priorities kwangu.
Wafanyakazi wako wana mikataba
Wana mikataba
ambao unawapa kwa muda gani mikataba?
mwaka mwaka.
Kitu gani hupendi kitokee kwenye biashara zako?
Mteja akasirike, inakuwa kama kichaa. Yaani sipendi mteja akasirike. Yaani mimi kwangu mteja ni number 1, namwaza masaa 24.
Sawa, kwenye kuelekea kwenye Boss Monday sasa unazungumza nini na watazamaji wa Global TV?
Watazamaji wa Global TV, wa Tanzania wote, wateja wa Kitambaa Cheupe, yani nawaahidi burudani kubwa. Mmeona teaser za kutosha. Tumesema tunafumua na tunamaanisha. Tumejipanga. Sabato tutakuwa na Omi Crazy, Sinza tutakuwa na DJ Buffy. Burudani tumejipanga vizuri, huduma, ulinzi, chakula, vinywaji, yani you mention it. It will be very big. Yani naomba msikose.
Na unamshauri nini binti ambaye anatamani kuwa kama wewe?
I always say this, yani kuwa na priorities kwenye maisha yako. Kuwa na yani vipaumbele vyako kwamba bwana mimi nataka nijenge, nizae, niolewe, niwe na labda bilioni 1 2 kwenye account. Priorities. Kwa hiyo ukiwa na mambo yako, ukishapata hela zako, mfano umefanya kazi umepata hela, lazima zile priorities zako kwanza uzikamilishe, ndio vile vitu vingine vingine vyote vinakuja. So wewe leo kupata milioni 10, una priorities zako labda ni kuwa na gari au kuwa na kiwanja, kuwa na nini. Unapata milioni 10 labda faida, afu yote unaitumbulia labda unaenda zako Dubai, unaenda sikatai mtu kwenda huko, lakini fanya starehe zile ambazo haziko kwenye priority yako ukiwa umeshakamilisha malengo yangu. Hata mimi watu wanaonifuatilia, mimi sio mtu wa kula bata ile, sijui nikwambieje, sio mtu wa kusafiri kwenda Madubai kila siku, America sijui nini. Sio kwamba sina uwezo bo, ila nilikuwa na malengo yangu. Sio mtu wa sijui, yani kuna yale mambo ambayo yani niliyaweka kando kidogo, bwana nataka vitu fulani vitimie, then baadaye ndio vitu vingine vitafuata. No, you know people that started calling me sijui Freemason sijui nini, you understand? So, why? Yani mbona simple mathematics, yani it doesn't need any rocket science kujua kwamba how to be there. Unafanya hiki, unaweka priorities zako, mambo mengine yanafuata baadaye. That's the difference between me na watu wengine.
Na hapo umesema Freemason, unajisikiaga vipi unaposikia kwamba hapa Kitambaa Cheupe umezika sijui albino, umezika nini, wanavopostigi watu kwamba unafanya sana vitu vya kishirikina ili kujaza watu?
Huwa hata hainisumbui kwa sababu najua wateja wangu wenyewe wanajuaga. Yaani wateja wangu kwanza wenyewe wananiteteaga yani sana. Yaani my number one fans ni wateja. Wanasema sasa pale amezika albino vipi? Wakati sisi tukienda tunapata burudani, yaani albino anaingia aje wakati kuna bia za bei rahisi za baridi nzuri, madj wako vizuri. Huyo albino yani anahusika vipi? So it's not true. Hakuna kitu kama hiko, ni propaganda za kijinga tu, and I don't even care hata hivyo.
Kwa swali la mwisho, ushawahi kupitia labda kipindi kigumu na ukakijutia kupitia hizi biashara zako?
Yeah, sana, a lot, many times. Hakuna biashara rahisi, many times. Shawa polisi, madefender yashanitia nyuma huko vibaya mno, yani mara nyingi sana. Unatiwa kwenye defender unapelekwa polisi mara nyingi mwanzoni wakati naanza, ila sijawahi kukata tamaa.
Na mara nyingi ulikuwa ukifungiwa fungiwa, ilikuwa ni sababu ni nini?
Kufungiwa na NEMC ilikuwa ni kuna vitu hatukuviweka sawa. Unaelewa? Lakini sasa hizi tuko sawa na tuna maelewano mazuri na NEMC. Tumefuata masharti yao, tunaenda sawa tu.
Usalama wa Kitambaa Cheupe ukoje?
Uko vizuri, tuna walinzi wengi sana, kuna mabouncer, kuna walinzi wa nje, Yaani hiyo 100%. Huwezi kuja hapa ukapata shida yoyote.
Doto Magari, Doto.
Karibu sana dada, niambie. Kwanza usajili usimsogelee hivyo. Wewe umehangaika, umepanda daladala, sogea huko. Umepanda mwendo kasi, umepanda Uber, sogea huko.
Doto, mimi nina gari.
Una gari, una mfano wa gari bwana wewe. Wewe gari una gari gani bwana?
Nimekuja nimepaki gari yangu hapo nje.
Unaonaga aibu kusema gari bwana. Gari la waandishi wa habari na kuaga magari. Si vipaso vile mnajaza maspika, mic hizo.
Gari langu mwenyewe. Aya Doto, mambo vipi lakini?
Safi dada, karibu sana.
Uko poa?
Niko poa, nina faraja kubwa kukaa na tajiri mkubwa kama huyu wa kike. Hakunaga tajiri wa kike duniani, ndio huyu namba 1 kwa wilaya ya Kinondoni, wengine wote feki. Skolokwinyo tupa kule.
Unahisi kwa nini Jesca ameamua kufanya kazi na wewe?
Kanipenda, nafu nina jina, nafu nina nyota, nafu nina watu wengi, nina mashabiki wengi. Kwa hiyo kaangalia hapa ni Doto Magari. Hii event ndo ataipeleka mjini, hii Boss Monday itasikika kupitia Doto Magari kwa sababu ni mfanyabiashara wa magari na matajiri wengi ni wafanyabiashara wa magari wanaopendaga kupumzika Jumatatu. Kwa hiyo walikuwa hawana siku ya kupumzika Jumatatu, waende wapi? Ndio mama kawachagulia. Jumatatu tutakuwa kitambaa cheupe, tutakuwa na Tabata kitambaa cheupe event yetu.
Na Doto, umewazidi nini wa machawa wengine?
Mimi si chawa, mimi ni influence, tengua kauli. Mimi ni influence, mhamasishaji. Ndio maana tajiri kaniajiri hapa. Mhamasishaji influence, na hamasisha watu. Kama naweza kumhamasisha mtu anunue gari la milioni 200, kaacha kiwanja, kaacha kwenda kwa waganga, kaacha kuwasomesha ndugu zake, ananisikiza mimi. Basi ndio maana mama kaniajiri niwahamasishe watu kwa hii Boni Monday yetu.
Nini tofauti ya influence na chawa?
We bwana una akili. Chawa ni matajiri zake wapiga mziki. Mimi sina tajiri mpiga mziki. Mimi nina matajiri wa biashara kama wakubwa wanaofungua ma event kama hii. Sawa, chawa matajiri zao wapiga mziki. Mimi nishasikia na tajiri mpiga mziki. Mimi mfanya biashara influence, nauza magari. Matajiri zangu kama akina Jesca, wadau wakubwa. Huyu mwekezaji mkubwa juu duniani hapa. Serikali inamtambua huyu. Acha miradi hii ya mabaa sijui nini, Boss Monday anajenga majumba na kuuza. Ma apartment huko Bahari Beach, wapi huko Salasala hivyo. Sasa si tajiri mkubwa mwekezaji huyu. Ka event hela. Kwanza hii Boss Monday yenyewe ka event hela nyingi sana. Mtu mwingine yote asingeweza. Hao wenye vibaba sio visikolo kunyo wanajitahidi tu, lakini huyu ndo mwenyewe. Unamwona huyu? Hajakaa hata mwezi wala kufikiria miezi miwili wala wiki. Kakaa tu na kamati yake na watumishi wake, wafanyakazi wake, mameneja, viongozi, jamani tufanye jambo hili liwe hivi. Ndani ya siku 3 jambo limeeleweka. Na nyinyi wenyewe mpaka mmeweza kuja hapa. Sasa usi mtu ana nguvu kabisa.
Ikitokea labda uulize swali kuhusu Jesca, utazungumza nini?
Siwezi kuzungumza swali lote zaidi ya kumsifia tajiri yangu tu. Au ulikuwa na swali gani la kuzungumza?
Ana kitu gani cha tofauti Jesca na matajiri wengine wa kike?
Wewe naye kaa umelogwa. Tofauti yake si unamuona huyu mtu hela zimzidi kuwa nyingi na miradi inakuwa mingi, tofauti hiyo. Unataka kutoa tofauti gani ya kwenda kwa waganga? Huyu si shida zake kupeleka viroba vya nazi. Huyu tofauti yake ni kubwa kawazidi. Huyu kila siku anaongeza miradi. Ndio kama Boss Monday ni mradi huu. Na maana matajiri wenzao wakishaona mambo yameenda vizuri Boss Monday Jumatatu, matajiri wamepata sehemu ya kupumzika, kuenjoy, kuburudika, ndoto zao zimetimia, watamsupport tajiri mwenzao. Sasa tufanye hivi Boss Monday iwe tena mara mbili ya hii ya Jumatatu hii iliyokuwepo. Si unanielewa? Yaani hii Boss Monday tuliyoifanya, matajiri wenzao wakishaiona hii Jumatatu imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo watazidi kumsupport wadau wenzie, tuifanye mara mbili ya hii Jumatatu ijayo. Kwa hiyo ndio hilo tu alichozidi umama. Hakuna kingine.
Unaweza ukamfananisha na tajiri gani wa kike hapa duniani?
Wewe unatafuta maneno tuna ubaya watu, hakuna. Wewe unamuona nani sasa? Kwa wilaya yote ya Kinondoni, Sinza, Tabata nani? Wewe ni miaka yote ni Jesca tu anasikika, Jesca, Jesca. Wewe ushamsikia nani? Watu washaleta mtimba nyongo sijui nini, lakini mama yuko pale pale na maisha yake. Wanajitahidi kila hali yale, mama mwacheni huyo siku nyingi kaanza tangu enzi ya Nyerere yupo huyo. Marais wote sita kawakuta. Tofauti na wafanyabiashara wengine wamefungwa vibaya juzi tu. Huyu tangu marais wote sita kawakuta. Kwa hiyo ni mtumishi wa umma alobobea, mjasiriamali Mtanzania huyo.
Kwa swali la mwisho, kuna kipindi Jesca alisikika ni Freemason, wewe unazungumzaje?
Maneno ya watu, hela zilizidi. Hela zilizidi kwa watu lazima wabawabu. Hakuna Freemason ungekaa naye. Wewe ushatoka damu hapo. Kashakutoa damu, kakunyonya damu hapo, wanatafuta maneno. Huyu ni tajiri, hela zimezidi, kwenye hela lazima yapo maneno. Ndio hiyo changamoto tunarudi. Yaani kwenye maisha yake ni changamoto nyingi zitatokea na ndio zinamnenepesha. Huyu maneno yanamnenepesha. Freemason ushasikia mfanyakazi kaanguka juu ya gorofa au kaangukiwa na kiti? Au ushasikia mtu kaanguka chooni kapigwa na jini damu zimemtoka puani? Labda ndio Freemason. Na wanja wako kaa pembe la ng'ombe. Toka hapa. Peleka viroba vya nazi kwa mganga wako Jumatatu leo. Mwache tajiri yangu, mwache tajiri yangu.
Neno la kumalizia. Neno la kumalizia.
Mwanzo kumalizia, mje kwa wingi Boss Monday, tajiri asokuwa hana shiriki wala nini, kanyooka, ibada tu ya Mwenyezi Mungu basi.
Hakunaga Freemason kwenye maisha. Maneno yao tu ya kututoa kwenye nje ya reli. Huyu ni tajiri kajitafuta siku nyingi. Kaanza kuuza mbilimbi huyu na siki. Wewe bwana hebu ondoka hapo. Rasta kama Gigimani toka hapo. Hebu mwache bwana mama apate upepo. Tulia tajiri yangu. Na kesho kutwa anaweza Uingereza kupumzika. Akishamaliza Boss Monday ndo anaenda Uingereza. Anakaa kama wiki mbili anarudi tena.
Swali la mwisho, Boss Monday itakuwa ni muendelezo au ni kwa ajili ya Jumatatu?
Ni mwendelezo na watu wengi watatuiga na hawataweza. Mwendelezo ni wetu sisi pekee. Atoiga tutamshtaki. Sisi ndo tumeamua kufanya hii Boss Monday wilaya yetu yote ya Kinondoni, kata ya Kinondoni. Na ndio itakuwa mwendelezo mara mbili ya hii. Waangalie tunaianza afu waangalie Jumatatu nyingine. Itakuwa ni balaa. Huyu mtu ana mzigo. Sio mtu ateteleki ana hata jasho, mwache bwana. Wewe unatafuta nini maneno maneno? Wewe sema tu unaomba chochote upewe. Basi ndio hilo. Huyu mtu unaona watoto wanamwangalia yeye. Hivi unafahamu mchezo kuingurumisha Sinza wewe? Sinza na majabali wangapi matajiri wa kiume? Lakini wote wametulia, wamepoa. Wamebalance shobo, mwacheni huyu wakati wake. Jesca wewe bwana wewe. Bwana wewe, leo Jumatatu, Jumanne kesho upeleke nazi zako kwa mganga wako. Maana ndio unachokitaka. Huyu mtu ndio mwenye Sinza yake, mwenye Tabata yake. Ndio Mungu tayari kashamuongoza upepo wake, huu upepo wa Jesca. Hakuna mwingine, hata atojitokeza atafeli. Ni Kinumbi tu nambari 1.
Ukiwa kama influence
Influence Doto Magari, mje kwa wingi, mkaribie Boss Monday, mumsupport tajiri mwenzenu wa kiume wa kike, wote mfike kwa Jesca, muone Boss Monday itakuwaje.
unawahakikishiaje watu?
Alafu wewe ndio utatoa jibu. Tumemaliza. Hatuna mbambamba, tuchague tubagui. Tajiri hajarogwa huyu. Tajiri muda wote anatembea. Si kama tajiri zenu majasusi. Huu usiku yupo, mchana mfanya biashara, ana baya na mtu akifa haozi. Wanaompenda wengi, wanaomchukia hakuna. Labda wewe mwandishi toka hapa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.